Kichuma kinapewa kila kitu kinachotaka. Kikitaka simu ya bei ghali kinapewa. Unaambiwa kikitaka pesa kinapewa kama zote mzee baba. Hiki chuma kinaitwa Jasoni. Jasoni analelewa na hili lishangazi mzee, na hili shangazi lina pesa kinoma mzee baba, na hili shangazi linaitwa Adumi. Hili shangazi lina pesa mpaka linatamani kujiteka. Hiki chuma Jasoni kinapewa kila kitu, lakini sasa sikilizia ifike usiku, Jasoni anaambiwa apige show kama hana akili nzuri hivi, na ndipo anapewa kila kitu na hili shangazi. Kumbe Jason akipewa pesa na hili shangazi anaendaga kumuonga huyu demu mmoja anaitwa Vera. Unaambiwa Jason anamkubali kinoma huyu demu. Oya, mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti. Karibu sana kwenye meza ya lawama tajiri. Lakini pia usisahau kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ipi ni njia fupi ya kutajirika haraka sana? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Sugar Boy. Filamu inaanza, kuna hiki chuma kinaitwa Jason. Hiki chuma kinakaa kwa lishangazi, na hiki chuma kinapewa kila kitu mzee. Na hii leo kimekamata simu, kinaingia TikTok, kinamtazama huyu mdada ni mzuri kinoma, lakini kumbe lishangazi liko hapa juu linamuona Jason ameingia TikTok anatazama picha za mademu wengine, na hili shangazi linaitwa Adumi. Lishangazi lina wivu kinoma, linakuja kwa Jason linanyang'anya simu. Yani wewe kila saa unatazama picha za mademu wengine, nakuuliza kwani mimi unioni? Nakuuliza kwani mimi si mzuri? Sasa sikupi hii simu. Lakini baadaye jioni Adumi anakuja kumrejeshea simu Jason, ila anamwambia hakikisha leo unapiga show kinoma, halafu anamchekea chekea, anamgia kisi, unyama unakuwa kama wote tajiri. Jason analelewa na lishangazi na hana noma na mtu, maisha ni mtelezo tu mzee baba. Haya tuondoke, tupo nje ya muda baba. Basi hiki chuma Jason kinapewa simu, kinapewa ndinga, kinapewa zawadi kama zote, na hiki chuma Jason kinajirekodi tu na kuposti TikTok, kinawadanganya watu kina pesa kinoma, lakini kumbe hizi pesa kinahongwa na lishangazi, na akaunti yake TikTok inaenda mjini kinoma mzee. Akaunti yake ina watu wengi kinoma. Hapa upande wa pili pana huyu dada. Huyu dada anaitwa Vera. Vera amepita mtandaoni, ameona hizi video za Jason. Huyu dada Vera yupo na rafiki yake, na huyu rafiki yake anaitwa Dorisi. Vera anamwambia Dorisi anamkubali kinoma Jason, na siku zinaendelea kusonga mbele. Huku upande wa pili ni kwa Jason. Hii leo ameletwa baa na hili lishangazi, lakini lishangazi linamkuta Jason anamtazama huyu dada kinoma, na hili shangazi linamuona Jason, linamwambia Jason, kwa nini unamtazama huyu dada? Ina maana umempenda eh? Haunipendi mimi Jason, si ndio? Sasa sikia, sikununuli kitu chochote kile hapa, tunaondoka. Haya tuondoke baba, sikupi chochote kile. Basi baadaye wanarudi nyumbani na Jason anajitia amemind kinoma, hata kisobo na ili shangazi, na hili shangazi linambembeleza, linamuuliza Jason anataka nini. Ile mara ghafla Jason hajakaa sawa, akapewa kama 500,000 hivi kwenye simu yake. Lishangazi linamwambia Jason, acha kununa, kamata hiyo ukanywe maji tu, halafu baadaye hakikisha unanipiga show kama zote, staili ni za mbwa, halafu mimi natoa milio ya paka. Chuma kinabembelezwa na hili lishangazi kinoma. Basi baada ya kupewa pesa, chuma kinakamata gari, kinafunga safari, kinakuja kwa mama yake kumgea hizi pesa, lakini mama yake na Jason anagoma. Mama anasema, mwanangu Jason, hizi pesa zako ni za laana, unapewa na lishangazi, hizi pesa zako mimi sizitaki. Da, basi ikichuma Jason kinyonge kinoma, ikabidi kifunge safari, kinarejea hapa mjengoni kwa lishangazi, kinaanza kujirekodi na kinawaambia watu mtandaoni kina pesa kinoma, lakini mara ghafla honi inalia, lishangazi limerudi. Oya, chuma kinakamata isimu kinaenda kuficha. Jason anadanganya watu mtandaoni na pesa, kumbe hizi pesa ni za lishangazi, na lishangazi linapiga honi kinoma. Jason amechelewa kufungua geti. Baadaye lishangazi linaingia ndani, linamuuliza Jason alikuwa anafanya nini. Jason anasema nilikuwa nimelala, nimechoka. Adumi lishangazi linamwambia unajitia umechoka, kama jana umefanya kazi kubwa, kumbe umechapa kimoja tu ukalala. Yani sasa hivi umekuwa hamna kitu, kimoja tu chali.
Siku hizi umeanza kupungua nguvu, sijui utakuwa na mademu wengine. Nikikamata na mademu wengine nitakuua na kuambia. Huku upande wa pili kwa dada Vera akiwa na rafiki yake Doris. Unajua Doris, mimi nampenda sana Jason. Yani Jason mimi nampenda sana. Vera anamweleza Doris kwamba anampenda kinoma Jason. Na leo Jason amefunga safari, amekuja kwa huyu rafiki yake anaitwa Femi. Femi ndio alimuunganisha Jason kwa lile lishangazi, na Jason anamweleza Femi amepata pesa. Huyu rafiki yake anampongeza kwamba unatisha mwanangu. Basi baadaye Jason anakuja kwa huyu demu wake Vera, wanakutana, wanapiga stori kinoma, wanafurahia. Lakini Vera hajui kwamba Jason analelewa na lishangazi. Basi baadaye Jason anarudi kwa lishangazi na shangazi linamuuliza Jason alikuwa wapi. Lishangazi linakuwa likali kinoma, lakini baadaye Jason anajitia analigea mahaba na lishangazi linamsamee mzee. Basi ilikuwa ni fulu utamu tu mzee baba kati ya Jason pamoja na Adumi hili lishangazi, penzi zito kilo 150, vile wanapata raha utawambia nini? Basi huku upande wa pili ni kwa dada Vera akiwa na mama yake na Jason, anamwambia Vera, hivi wewe humshauri mwenzio? Embu mshauri mwenzio. Basi kweli baadaye Jason anakutana na Vera, wanazungumza, lakini Vera bado hajui kumbe Jason analelewa na lishangazi. Basi baadaye Jason anakamata gari anakuja kwa mama kumgea zawadi, lakini mama yake na Jason anagoma, hataki hizi zawadi, anadai mwanae analana, analelewa na lishangazi mzee. Basi baadaye Jason anakuja kwa rafiki yake Femi, anamueleza kwamba mama yangu hataki kupokea pesa kisa anapewa na lishangazi. Basi baadaye Jason anarudi kwa lishangazi. Lishangazi linamuuliza kwa nini Jason hajanunua viatu. Hivi mimi unaniona mjinga eh? Nimekupa milioni 1 asubuhi uende shopping ukanunue viatu, kwa nini hujanunua? Anasema hii pesa nimeiweka, embu rudisha hiyo pesa kwenye akaunti yangu, embu itume. Basi kweli Jason anarudisha pesa kwa ile lishangazi mzee. Sasa huku upande wa pili ni kwa huyu dada Vera akiwa na rafiki yake Dorisi. Dorisi anamwambia Vera, unajua Jason ana watu wengi kinoma mtandaoni, hafu akaunti zake Jason halipwi, na Jason anawaambia watu ana pesa kinoma, huwa anawaonesha. Sasa hizi pesa anatoa wapi? Dorisi anamwambia Vera, Jason itakuwa analishangazi analelewa. Vera anastuka kinoma, lakini Vera ana akaunti kubwa kuzidi hata Jason. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo Jason anakuja kwa lishangazi, anasema anaomba gari, anahitaji kutoka, lakini lishangazi linamwambia gari imeharibika, ipo kwa fundi gereji. Lishangazi linamnyima gari Jason, na basi baadaye Jason anafunga safari mpaka kwa huyu demu wake Vera, wanapiga stori. Vera anamuuliza Jason pesa huwa anatoa wapi, lakini Jason anamdanganya Vera eti anafanya kazi, lakini kumbe Jason ni muongo. Basi anapiga stori kinoma na Vera, na baadaye anachelewa kurudi kwa lishangazi. Lishangazi linamfokea kinoma, linampigia kelele Jason alikuwa wapi? Sikia nikwambie, kama ulikuwa kwa videmu vyako nitajua, na nikijua kwamba una videmu, wewe pamoja na videmu vyako nitakuua, utafia jela, nitakupeleka jela Jason. Nikikuona na videmu vingine nitakachokufanya utalia. Ala, kwanza kamlamba kibao. Lishangazi leo limechafukwa kinoma, sio poa. Linamwambia Jason, ole wako nikuone na vitoto vya 2000, nitakunyonga wewe pamoja na hivyo vitoto. Hafu baadaye Jason anaambiwa na lishangazi, ingia kwenye gari tuondoke, nikuonesha kwamba mimi mwenyewe ni mtata. Wanafunga safari mpaka mitaa hii. Kuna huyu dada ambaye siku zile Jason alikuwa anamtazama kwenye baa. Oya, lishangazi linakuja kwa huyu dada, linamlamba vibao, linamwambia we dada, unataka kutengeneza mahusiano na Jason eh? Sasa sikia, ole wako ujichanganye, nitakuua. Huyu Jason mimi ndio nammiliki, Jason ni mali yangu. Na kumbe lishangazi limejua Jason ana demu wake mmoja anaitwa Vera, na huyu Vera akanaswa akaletwa hapa mjengoni. Oya, Vera alikandwa kinoma. Hili lishangazi halicheki na kima, lishangazi limechafukwa, halicheki na yoyote. Oya, likijua unatoka na Jason linakukanda kinoma, linakuonesha. Lishangazi halitaki masiara kabisa kwa Jason. Da, baadaye Jason amejua demu wake Vera amepigwa kinoma na hili shangazi. Jason anakuja chumbani, anawaza kinoma, hajui afanyaje, na mara ghafla anakuja kwa hili lishangazi linamuita Jason, sikia, njoo, mimi ndio nakumiliki, embu vua hiyo saa, vua na hiyo bangili ya dhahabu, nishakwambia toa, mimi ndio nimekununulia, embu vua hivyo vitu, mimi sicheki na wewe. Baadaye chuma Jason kinafunga safari, kinakuja kwa rafiki yake Femi, kina mchana. Oya mwanangu sana Femi, umeniingiza kwenye msara. Lile lishangazi sasa hivi limeanza kunyang'anya kila kitu na limemkamata demu wangu Vera, limempiga kinoma, yani hapa sijui nifanyaje. Basi baadaye Jason anafunga safari, anakuja kwa Demu wake Vera kumwomba msamaha, na Vera ameshajua Jason analelewa na lishangazi. Vera anakuwa mkali kinoma kwa Jason, anamfukuza, embu toka, rudi kwa lishangazi lako, mimi sikutaki, rudi kwa hilo lijimama lako, ulikuwa unajitia una hela, kumbe hili lijimama linakuonga, embu rudi kwa lishangazi lako, sikutaki. Oya mse baba, Jason kichwa kinakuwa cha moto kinoma, hajui afanyaje. Anakuja kwa rafiki yake Femi, na Femi anamwambia Jason, embu nenda kwa lishangazi ukaliombe msamaha. Basi kweli Jason anakuja kwa lishangazi analiomba msamaha, lakini lishangazi ya Dumi linamwambia Jason halimtaki tena. Oya chuma Jason hakijui kifanyaje mzee. Demu wake Vera anamkataa na ili lishangazi linamkataa. Chuma kinakuja kwa rafiki yake Femi kinawaza kinoma. Baadaye huyu rafiki yake na Jason Femi anamwambia Jason, kama lishangazi limekuacha, mi sasa hivi ndio naenda kudeti na ili lishangazi ili mi na demu wangu Doris tupate pesa. Kweli Femi anakuja kwa ili lishangazi anajitia analipenda, lakini kumbe muongo, amekuja kwa ili lishangazi ili Femi apate pesa. Kumbe hili shangazi linaelewa mchezo mzima na limefunga kamera kila sehemu hapa ndani. Linamuona huyu Femi anavyojirekodi humu ndani, anavyoangalia vitu, lishangazi linaona mzee. Limeshajua mchezo mzima wa huyu kidume Femi. Oya, hili lishangazi ya Dumi hauliibiki zembe mzee baba, lina akili kinoma. Basi huku upande wa pili kwa Jason anakuja kwa demu wake Vera, anamuomba msamaha kwamba sasa hivi Jason atakubali kufanya kazi, hataki kulelewa tena. Sasa hivi chuma Jason kitafanya kazi ili kimtunze huyu demu wake Vera. Na huku upande wa pili kwa Femi anakuja kwa demu wake Doris, wanaendelea kupanga mipango ili wamtapeli ili lishangazi kati ya Femi pamoja na mpenzi wake Doris. Lakini kumbe lishangazi Adumi limeshasoma mchezo mzima. Na huku upande wa pili kwa Jason, baada ya kufukuzwa na lishangazi, leo amekamata begi anarudi kuishi nyumbani kwa mama, na mama anamkaribisha, anafurahia kinoma. Sasa hivi mwanae haishi tena na mishangazi, sasa hivi mwanae anamwambia mama atatafuta kazi ya kufanya. Basi huku upande wa pili Femi anaendelea kuishi na lishangazi, lakini kumbe Femi mpango wake ni kuribia ili lishangazi, na lishangazi limeshajua. Leo Femi kapewa zawadi za kutosha na ili lishangazi mzee. Oya, Femi anakamata simu anarekodi. Oya wanangu, sikieni, tokeni mageto, tokeni mageto, tafuteni kazi ya kufanya. Mimi mwenzenu na kazi ya kufanya, nina hela. Oya wanangu, tokeni magetoni, tafuteni kazi ya kufanya. Mnakaa tu mageto, mnakula nyeto, tafuteni kazi ya kufanya, si mnaniona mimi nina hela. Kumbe muongo, hizi pesa anapewa na lishangazi mzee. Upande wa pili kwa Jason, sasa hivi ametafuta kazi ya kufanya, anasaidia fundi, anapambana kinoma mzee, na anamtunza yule demu wake Vera. Na huku kwa Femi anaambiwa na ili lishangazi apike hapa ndani. Lishangazi limeshamsoma Femi, amekuja kumwibia pesa, linampelekesha kinoma, linamwambia apike, na kama hajui kupika hili lishangazi ya Dumi linamzingua kinoma Femi mzee. Oya, unaambiwa Femi anajuta mzee. Basi Femi anampigia demu wake Doris ili amfundishe kupika na Femi ampikie lishangazi, lakini baadaye baada ya kupika amepika chakula kibaya kinoma, lishangazi linamzingua Femi sio poa. Oya, ilikuwa ni hakuna masiara mzee. Basi upande wa pili kwa Jason, baada ya kufanya kazi ya kusaidia fundi anapata pesa na yuko na mama anahesabia, lakini lishangazi hapa mjengoni linaumia kinoma, linashangaa limemfukuza Jason, likajua atakuja kuomba msamaha, lakini Jason hajaja kuomba msamaha mzee. Lishangazi linaumia kinoma. Sasa baadaye Jason aliacha nguo kwa lishangazi, anakuja kubeba nguo zake, na mara ghafla anamwona rafiki yake Femi anaishi na ile lishangazi. Da, Jason anapata hasira kinoma, kumbe rafiki yake Femi alikuwa anamchezea mchezo. Jason anamzingua kinoma Femi, ila Jason anakamata nguo zake anaondoka. Lishangazi ya Dumi linaumia kinoma. Ina maana Jason haumii, mbona nimemwacha afu hajaja hata kuniomba msamaha? Sasa mbona mimi ndio naumia, nampenda huyu kijana, afu yeye mbona kama hana time hivi yani? Yaani huyu kijana mbona kama hana muda, ina maana animisi eh? Basi Jason baada ya kukamata nguo zake anarudi nyumbani kwa mama, na baada ya kurudi nyumbani kwa mama yuko na mpenzi wake Vera. Na huku upande wa pili kwa chuma Femi kinapelekeshwa kinoma na ile lishangazi mpaka kinajuta, na lishangazi linamisi kinoma Jason, na baadaye linakuja kukutana naye linamwomba msamaha Jason warudiane na lishangazi, lakini Jason analiambia ile lishangazi hawezi kuwa nalo. Anatoka kwenye gari na kuliacha ile lishangazi. Lishangazi linampenda kinoma Jason, lakini Jason hana muda mzee baba, kichwa kishakuwa kina vitu vingi, kinampenda Vera sasa hivi. Basi Jason anaendelea kupiga kazi ya saidi ya fundi na mpenzi wake Vera anarekodi, anaposti kwenye mtandao, wanapata views nyingi kinoma, hawafeki maisha, na baadaye wanalipwa pesa na mtandao. Na Jason pamoja na Vera.
Maisha yao wanaendelea kuwa na furaha kinoma na siku zinazidi kusonga mbele. Baadaye Jason anapata kazi kwenye kampuni, anakumbuka dokumenti zake ameacha kule ndani kwa lishangazi. Basi anakuja kwa lishangazi, anabeba dokumenti zake, lakini anavyobeba dokumenti hapa kwa lishangazi anamuona Femi anavyopelekeshwa na lishangazi, anamcheka kinoma, na baadaye Jason anaondoka. Femi pamoja na mpenzi wake Doris, mipango yao ni kumuibia hili lishangazi, lakini lishangazi limeshagundua, linamtumia Femi kama vile houseboy. Leo Femi anaiba pesa na baada ya kuiba pesa anamgea mpenzi wake Doris. Kumbe hili lishangazi limefunga kamera humu ndani. Oya, lishangazi linaona tukio zima. Ikichuma Femi baadaye lishangazi linamkodia wahuni Femi. Oya, Femi alichezea vitasa kinoma mpaka alijuta msee. Oya, Femi alijuta kulibia hili lishangazi, na lishangazi linatafuta kijana mwingine anakuwa ni mpenzi wake, na Femi amechezea vitasa na inakula kwake. Huku upande wa pili kwa Jason pamoja na Vera, Jason ameshaajiliwa kwenye kampuni, wanaishi maisha mazuri kinoma na Vera. Na mara ghafla Doris anakuja anasema, Jason, hebu nisaidie, Femi amepigwa kinoma na lishangazi, anahitaji msaada. Lakini Jason anamwambia Doris, Femi aliniuza mimi kwa lishangazi, mwache akome, mwache ajute, mwache anyoke, kwa sababu Femi ndio aliniuza mimi kwa lile lishangazi. Hebu kwanza ondoka hapa kabla mama hajatoka, mama akitoka atakutimua. Mara ghafla mama yake na Jason anatoka, anamtimua Doris kwa sababu Doris pamoja na mpenzi wake Femi ndio walikuwa wakimharibu Jason. Baadaye Jason anaendelea kuishi maisha ya furaha pamoja na mpenzi wake Vera, na ameajiliwa, anafanya kazi kwenye kampuni, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Hii filamu imekufundisha nini? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti ipi ni njia fupi ya kupata utajiri kwa haraka? Komenti ya kwanza anaitwa Official Dashite, anasema nikiangalia picha zako ulizotafsiri, hata kama nina mawazo nafarijika. Mungu akulinde Robotingwa kipenzi. Big time kwako Official Dashite. Na huyu anaitwa Fatuma, anasema Roboti mambo vipi? Mimi niko fiti, vipi we Fatuma? Na huyu anaitwa Hasti, anasema wa kwanza mimi leo, nipeni like zangu. Na huyu anaitwa Voltage, anasema labda ubeti msee ndio utaweza tajirika faster, tofauti na hapo njia ya mkato ya mafanikio itakugharimu. Na huyu anaitwa Rami Yabasi, anasema they calling you Roboti. Oh, tupe vitu baba. Njia fupi ya kutajirika haraka ni biashara ya mazao, hasa ukipata soko zuri. Na huyu anaitwa tu Kaka, anasema njia pekee ya kufanikiwa haraka ni kujiunga Freemason tu. Na huyu anaitwa Nelson, anasema tu ni kujiunga Freemason. Na huyu anaitwa Mutoni, anasema kari sana. Na huyu anaitwa Mdino, anasema njia nzuri ya kutajirika ni kutoa kafara. Na huyu anaitwa Jomoslino, anasema hamna mafanikio ya haraka, labda uende kwa Pididi. Na ana comment yake nyingine hapa chini, big time kwake. Na huyu anaitwa Siombwa, anasema hey Roboti, vipi unaendeleaje? I hope are you okay? Me here Esther. Njia fupi ya kutajirika, jichanganye na makafara, chapu tu unatajirika, lakini yeye hataki utajiri wa haraka. Anaitwa Siombwa. Na huyu chini anaitwa Kaskel, anasema tu kwenda Freemason. Na huyu anaitwa Shapata, ananiwekea tu hizo emoji, big time kwake. Na huyu anaitwa Irene, anasema hamnaga mafanikio ya haraka, labda mafanikio ya kishirikina tu ndiyo ya haraka, lakini yana mateso. Na huyu anaitwa Omani, anasema ni kupambana kwa haki bila kuchoka tu ndiyo halali. Na huyu anaitwa Suleiman, anasema biashara halali inaweza saidia kuokoa maisha. Na huyu anaitwa Haji, anasema ukiwa na mtaji wa kutosha, ukijiwekeza kwenye ujasiriamali unafanikiwa haraka. Na huyu anaitwa Mavoe JR, anasema movie imenifunza vitu viwili, kimoja ni kuto kumhukumu mtu hata kama amefanya kosa kubwa kuliko, lakini cha pili ni kurekebisha kosa unapokosea. Big time kwake Mavoe JR. Na huyu anaitwa Andrew, anasema njia ya kutajirika haraka ni kubeti. Na huyu anaitwa Abdul, anasema if you want to be a rich faster, work smart not work harder. Big time kwake Abdul. Na huyu anaitwa Said, anasema hakikisha unafanya saving kila siku. Na huyu anaitwa Evodius, anasema anaitwa Evodius kutoka pande za Kagera. I say njia rahisi ya kutajirika ni kujituma kwenye kazi yoyote. Big time kwake Evodius kutoka Kagera. Na huyu anaitwa Olive, anasema hakuna njia fupi, lakini ni kufanya maovu. Na huyu anaitwa Salima Rashid, anasema hakuna mafanikio rahisi, labda uende Freemason tu ndugu yangu Robotingwa. Na huyu anaitwa Mavoe JR, anasema kwenye kutafuta hakuna njia fupi, lazima uende straight, labda ukaibe benki ya dunia, hapo utakuwa tajiri hata kuliko matajiri wenyewe. Hii ni comment yake ya pili, anaitwa Mavoe JR. Lakini pia pana comment ya mwisho hapa chini, anaitwa Daniel, anasema tu kujiconnect na asili. Big time kwa wote ambao mmedondosha komenti zenu, Na wewe ambaye haujadondosha, hebu niambie ipi ni njia rahisi na haraka zaidi ya kutajirika? Dondosha komenti yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha.